Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na huu mlipuko wa vidonda vya tumbo ambao umeibuka hapa nchini Tanzania.
Baada ya Zari kutua. Watu wanaviungulia sasa hivi.
Watu wanasema Watumwa vidonda vya tumbo.
Watu wanaviungulia sasa hivi, watu wanaumia, wana maumivu. Lakini wanaumia wanadai kwamba ni kina timu Hamisa, timu Zari, timu nani Tanasha, timu Wema, lakini timu Zari wenyewe ni burudani na wanafurahia.
Wanafurahia sana.
Wanafurahia ujio wa Zari the Boss Lady kwa Mondi.
Sasa hapa naona Zari, Juma Lokole amekuja kumpost hapa video ya Zari ambapo jana alikuwa airport na kusema kwamba kwetu ni pambe tu.
Ni furaha mwanzo mwisho.
Kwetu pambe tu.
ni pambe tu, yani sisi Ni burudani.
Sasa kwamba haki natamani leo nilale kwenye simu, leo niwe kama betri nisizime.
Kwa mara ya kwanza mtu anaamua kuwa awe betri.
Uliona jana yule jamaa alisema kwamba natamani niwe mbu.
Niingie kwenye nikapige chabo kwa Mondi.
Pige chabo leo.
Kwa maana yake watu wanataka wajue Zari kalala wapi.
Huyo anasema kwamba nimejikuta mwenyewe na smile tu kimya kimya. This is so beautiful.
Timu Zari hao.
Timu Zari hao.
Kwa hiyo watu wanapenda sana. Unajua kuna watu mimi naona asilimia kubwa sana walikuwa wanapenda hii couple ya Zari na Mondi. Walikuwa mara nyingi wanaonekana kama inapendeza. Wakiwa wote wako fresh, mdada mashauzi kama yote, Mondi naye ndio hivyo basi ni hatari. Kwa walipokuwa wakitembea wote watu wanafurahia, wanasema da kweli ni wapenzi yani hawa hadi burudani.
Kuna sasa kwamba raha nasikia mimi jamani. Kwa sasa kwamba mtoto wa Mondi na mtoto wa Ivan wa uasili Bongo.
Yake ya Mungu, watu ni moto.
Yaani hao ndo wako kwa ajili ya kushambulia.
Yaani hawa ni watu ambao yani hawakosekanagi. Si ana bando?
Wapo kwa ajili?
Bando lipo. Juma Lokole kaongea nini? Acha niende nikachafua hali ya hewa.
Kwa sasa kwamba umeongea nini wewe? Kwa sasa kwamba shame on you kwa kumuhisi mtoto wa watu vibaya. Kwa sasa kwamba na hauna cha kufanya, pole sana. Kwa sasa kwamba wivu kitu kibaya sana na utakufa mapema. Naona huyo alivyoshambuliwa. Aliyesema kwamba mtoto wa Mondi na mtoto wa Ivan Kwa sasa kwamba mwanaume mzima unaandika hivi wakati mwenyewe yatakukuta, mpumbavu wewe.
Vibaya sana. Wa Mondi na wametoa bongo.
Kuna sasa kwamba tulia, dawa ikuingie. Kwa sasa kwamba mwanaume mzima hovya. Kwa sasa kwamba pumbavu zako. Kwa sasa kwamba utajijua mwenyewe. Kwa sasa kwamba mnaoteseka poleni. Kwa sasa kwamba rubbish. Kwa sasa kwamba kokojoe ulale wewe usiku mingia. Kwa sasa kwamba witu kitu kibovu. Wivu, Kitu kibovu.
Wivu kitu kibovu sana.
Kwa sasa kwamba kweli inawauma. Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Anasemaje hapa, maandiko matusi matusi. Kwa sasa kwamba kwanza wewe umetumwa uje kuchafua peji za watu. Koma.
Ondoka. Wanakukemea kabisa. Toka. Toka kwenye peji za watu.
Umetumwa kuja kuchafua peji za watu. Kwa sasa kwamba nilitaka niseme hivyo hivyo nikaogopa vichambo. Angalau umeniwakilisha.
Na niwe jamaa kwa maana yake nilikuwa nataka kusema vile.
Eti hata mimi nilitaka kusema hivyo nikaogopa vichambo.
Akawa nashukuru kama umeniwakilisha. Ila watu wana mambo.
Watu wana mambo.
Hatari.
Kwa sasa kwamba lo, mimi naona raha tu, najichekesha tu hapa kama nahusika vile. Kwa sasa kwamba mimi nishaanza kuhesabu miezi 9 tangia leo saa 7 usiku. Umeelewa maana yake?
Mimba. Kwamba Zari anapigwa mimba.
Kuanzia kwenye dari.
Kuanzia Kuanzia kwa maana kuanzia leo. Leo sasa ambapo tarehe 6.
Saa 7 usiku.
Saa 7 leo maana yake tarehe 6 sasa. Siku imeshabadilika. Kwa tarehe 6 wanaanza kuhesabu miezi 9 mbele. Jamani, kwa maana yake wanaamini Diamond hamwachi salama. Anaenda na kijacho. Haya bana.
Na Zari alisema kwamba haieleweki watakaa kwa muda gani Tanzania.
Haijulikani.
Mzima.
Haijulikani, lakini Amewahi kule atarudi.
Miaka yote.
Sasa mtu ana pesa afu mkuja kwa kijana pia ana pesa. Yaani hamna, ni matumizi tu ndugu yangu kwenda mbele. Ni matumizi tu kwa vipi tu. Kwa matumizi.
Amefika pale kama gari kama 6 zimekuja kumpokea pale.
Za kitajiri. Naona wakina Ken pale, wakina nani walikuwepo.
Bodyguard.
Mabodyguard wa kudi ka pembeni. Nikataka nimfuate Zari, do ka pembeni. Nikasema brother, brother, brother vipi?
Nikasema, vipi?
Nikataka nipiga banzi, nikasema okay brother, nimeahirisha simfuate Zari wenu. Endeleeni. Unafuata nini? Mtoto gari safi. Mtoto anaingia kwenye kiyoyozi. Bana, watoto unajua wanakula burudani sana.
Ndio maisha.
Ndio maisha hayo.
Tafuta hela kabla hujafa.
Ile na siku moja unashuka hata na watoto wako Ndugu yangu kweli kweli utafikia hatua watoto wako watafuata hivyo na waandishi wa habari kweli?
Wanasema kwamba Na nini?
Watoto wako kweli?
Sasa mimi mwenyewe ni mwandishi wa habari.
Mtoto wako atakuwa naye babangu.
Mimi mwenyewe ni jeshi. Mimi mwenyewe ni jeshi.
Babangu mwandishi wa habari mkubwa sana. Yeye naye mtoto au superstar sasa na yeye akishuka hivi na ndio hivyo magepu bana hayo bana.
Mimi mwenyewe ni jeshi.
Mtoto mwandishi wa habari, mtoto wako naye atakuwa mle mle.
Ni kurahisishana tu.
Atamfuata baba.
Unajua wanasema kuzaliwa maskini sio kosa.
Ila kosa ni kufa maskini.
Kosa ni kufa maskini.
Yaani hiyo ni vitu itakuwa ibadilishe historia yako.
Yaani wewe ndio ibadilishe historia. Usitake wewe ndio ubadilishiwe historia.
Kwamba kwetu sisi ni maskini, sawa, wewe ulizaliwa maskini, maana mlizaliwa kwenu uchumi ukiwa wa chini, hamna kitu chochote, lakini wewe unaweza kubadilisha mambo yakawa burudani kama kina Zari na kina Mondi, kwa sababu wote ukiangalia historia zao zinafanana. Huyu hapa maisha anasema maisha kwake ni magumu sana kwao. Mondi pia ndio hivyo, tunajua historia yake, maisha kwake na walikuwa ni aziki mpaka sasa hivi wamezipata, acha wale burudani.
Kuna sasa kwamba aisee waza utazani Tanzania hakunaga ugonjwa wa stress.
Watu hivyo wana furaha.
Yaani Tanzania upo.
Yaani sisi
Ukifa na stress bongo wewe umejitakia.
unaingia Insta, unaingia wapi? Kuna vitu vingi vya kukufurahisha, vingi mno. Lakini ndio hivyo ndugu yangu, stress inatofautiana. Kuna mtu anakuta ana msongo wa mawazo ambao kiasi kwamba hata aende hata pia kusema yoyote bado tu anakuwa yuko vile vile.
Kwa sasa kwamba hadi utumbo umenicheza. Jamani. Jamani.
Wapi? Unajua watu wengi kwa waamini kama atakuja. Watu kuna jana tuliona yule mtu alisema kwamba hivi Zari kabisa aje Tanzania.
Kwa sasa kwamba raha jamani.
Kuna mtu alicomment akasema Zari kabisa aje Tanzania Zari. Labda sio Zari. Kwa lakini ndio hivyo kashafika.
Kwa sasa kwamba umetumia nyimbo gani kuchezesha utumbo? Niambie na mimi nichezeshe.
Hatari sana.
Kwa sababu kwamba kuninyanyasa ujue, maana hata sielewi.
Ametumia game
Kwa sababu kwamba nimevurugwa kabisa, yani bora mwenzetu mmoja aliyesema anataka kulala kwenye simu leo awe betri, asikose taarifa muhimu zinazoendelea.
zinazoendelea.
Kwamba mwenzao mmoja alitaka alale kwenye simu awe betri.
ABC watu wako obvious kabisa.
Kwa sababu kwamba jamani, hadi machozi ya furaha yamenitoka za Sweet Family.
Hivi watu wanamaanisha eh? Watu wanakuwa wanamaanisha kabisa kwamba yani kumuona tu Diamond na Zari, yani mtu anafurahi mpaka anasema da, hiki kitu nilikuwa nakisubiri sana kwa muda mrefu.
Kwa sababu kwamba Mondi amchukue tu Zari awe mkewe. Huyu ndo alikuwa mke wake aisee. Wameendana. Watu wanalia.
Watu wanatamani maombi ya watu yana nguvu sana ndugu yangu.
Huyu anasema kwamba Hamisa anapumulia wapi? Jamani.
Hamisa yuko kwenye biashara zake kama kawaida.
Huyu hapa anasema kwamba anapumulia oksijeni, anapumulia ICU, anapumulia chumbani. Unasema kwamba nasikia yuko Muhimbili. Wewe.
Watu wana mambo.
Unasema kwamba ulitaka pumulie wapi? Kwa pua lako. Pumbavu. Wewe unaona timu Hamisa hao.
Watu timu Hamisa wanakuwa wanaibuka moja moja.
Sasa kwamba hebu tu, anasema kwamba hebu tucheke. Hatuna muda mchafu wa kujibu watu puzi. Mpotezee huyo atakaye, kwamba atakaye akae kama chizi. Okay, unaona huyu hapa aliyekuja kumwambia kwamba unataka pumulia wapi pumbavu.
Nataka napumulia wapi?
Kwa akasema kwamba hatuna muda wa kujibu wapuzi.
Wenyewe wanakula burudani tu.
Hatari. Kwa sasa kwamba Lukamba alisema Zari ni msumbufu. Kaja tena sasa kwenye picha.
Kwenye picha.
Zari, yani Zari hata kabla uja njoo njoo Lukamba.
Hujaamka ashakuamsha. Njoo nipige picha.
Njoo njoo.
Njoo hapa hivi, fanya hiki na hiki. Kwa watakubali. Ndio mwanzo tena.
Atakubali.
Au unaweza kusema ulisemaga nikusiaga unasema kama mimi ni msumbufu. Kwa hiyo mimi sitaki asimu nipige wewe.
Nataka tusumbuane sasa.
Diamond tafute mtu mwingine.
Nataka Kenny.
Aje Kenny director. Anaweza kupiga picha?
Nataka wewe Kenny, wewe ndio uwe kila siku unanishoot video.
Au anatafuta mtu mwingine. Au Zari anaweza kusema namtaka
Uwe kila siku mimi unanishoot video na wanangu.
nataka nimuone Harmonize sasa hivi. La sivyo mimi naondoka. Diamond inabidi atamrudi amuite jeshi.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.